Wakizungumza na kituo hiki mbele ya kamati ya fedha na uchumi ya jiji la Tanga, wafanyabiashara hao wamesema kama changamoto hizo zitatatuliwa, soko hilo litachangamka na kuweka mazingira rafiki ya kibiashara.
Soko letu tunalouzia ni sehemu ya jua kali. Mfanyabiashara anatoka samaki yake anauza hapa kuanzia asubuhi mpaka labda majira ya saa 6, saa 7. Sehemu ya kumhifadhia ambapo labda anaweza kauza sehemu ambayo ambapo ni kwenye jua hamna, lakini mtu huyu haikei vile vitendea kazi. Tungeomba serikali watutengenezee soko ambalo linaweza likawasaidia wafanyabiashara.
Bandari haina redio. Yaani umuhimu wa kwanza ni redio. Wajua unapokuwa chombo kimepata maafa, mfano kiko kule nje, redio ndo kila kitu. Chombo cha uokoaji hakuna. Redio mpaka ipigwe marine. Asa marine mpaka atoe chombo, kifika sehemu husika inakuwa hapo mauti yashaanza kutokea ni mingi. La pili, tunaomba tuboreshe sisi wafanyakazi wadogo wadogo, vitendea kazi hatuna.
Meya wa jiji la Tanga Mustafa Selebosi amesema ipo sababu ya msingi ya kuboresha mazingira ya soko hilo.
Lakini tunafika mahali leo unaangalia soko hili, tunahitaji hela za watu jamani. Tuseme ukweli. Tunahitaji hela za watu kweli hapa. Ndio mnada huu hapa. Tutazama mazingira ya mnada haya, tumefanya safari sana, tumeenda Mwanza, tumeenda wapi? Kuangalia wenzetu pale Mwaroni, kwa mwezi wanapata milioni 45. Kwa mwezi wanapata milioni 45. Sisi hapa kwa mwezi pengine tunapata milioni 1. Sasa tuna aina ngapi za samaki hapa? Na vianzia hivi vinakwenda. Tulikuwa tunaomba jamani hali ya kiutendaji zaidi. Tunasikia fanya biashara? Haya kiutendaji zaidi tuacheni kidogo eh. Tuacheni kidogo haya kiutendaji zaidi. Kwa hiyo tunakwenda sasa tuboreshe ofisi ya mtendaji wetu tunaiona pale ndani ilipo. Dokumenti za serikali ziko pale. Lakini wafanyabiashara tunawategemea tulipe ndio hawa. Hatukuwekea mazingira hata mazuri.
Katika ziara hiyo, madiwani waliweza kutembelea miradi mbalimbali ikiwamo ile ya vituo vya afya vilivyopatiwa fedha za maboresho na serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.